Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na furaha sana kwa sababu nilipokuwa mdogo sana niko ngazi ya shule ya msingi, shughuli ya kwanza ambayo nilikuwa nawaza, kitu nilichokuwa napenda ilikuwa kuwa mwalimu. Kuwa mwalimu. Moja, kwa sababu mtu mmoja niliyekuwa namuona anaheshimika sana pale kijijini alikuwa mwalimu. Yaani alikuwa anaheshimika, mwalimu akifika pale nyumbani. Kule baba askofu, niwe radhi natoa mfano tu. After all mimi sikuwahi kuonja. Mwalimu akija pale kijijini, nyumbani, hata siku ambapo pana pombe ya kienyeji, wenzake wananywea kwenye kipeyo, yeye anatafutiwa jagi ambalo huwa limewekwa tu. Mwalimu kaja. Mwalimu kaja. Anasema hii kuheshimika hivi lazima na mimi niwe mwalimu. Alafu anaongea Kiswahili kimenyoka. Sasa mimi na mimi niwe mwalimu. Kwa kidogo hivi akaja mbunge wetu Mzee Nalaila Kiula akiwa naibu waziri. Alafu muonekano wake alikuwa anaonekana kijana kuliko sisi wanafunzi. Very soft. Mpaka tunasema hivi tumeanzia uzeeni nini hapo? Anajitambulisha anaitwa mwalimu Nalaila Kiula. Sasa huyu naye alikuwa mwalimu mpaka akawa mbunge, mpaka akawa waziri. Hii ndo kazi. Naulize hivi una. Mimi wakati nachagua sehemu ya kwenda kusoma nilikuwa navijua vile vyuo vya ualimu kuliko hizi secondaries. Bustani, Mpwapwa, Ndala, si wapi wapi. Sasa Mungu ni fundi, amekuja kunipa vyote kwa mkupuo. Nilipofika sekondari tuko form 2, siku moja nimeshachoka sana, tumeshachoka literally, tumesha discuss, tumeshachoka, tunaanza story story. Bwana mmoja pocket money yake ipo, anatoa sijui kalamu sijui kifutio, katoa na noti, kadondoka. Mpya mpya hivi tunaangalia, tunaona signature, tunaona features zile. Hivi ni nini tunataja, hii ni nini tunataja. Baadaye tunasema hivi mnyororo hivi ni nini hivi? Bwana mmoja anatokea wilaya ya Ngara akasema hii ni signature ya governor wa benki kuu. Akasema kwa hiyo yeye kasaini. Kwa hiyo yeye kaandika kwenye noti. Alafu wengine wote tunatumia na yeye kaandika. Kwanza huyu yukoje? Anasema no, sisi anakaa kwetu Ngara pale. Ni mtu wa kwetu pale. Kwa governor anakaa pale. Governor wa benki kuu. Gilman Rutinda. Amesaini kwenye noti na wengine wote tunatumia. Mimi nimetoka nyumbani, nimesafiri, nimelipa nauli, sikuwa nimeona kuna mtu kasaini. Nadhani noti ni jambo moja tu hivi la kimbingu mbingu hivi zimeshuka hizo. Ndio zinakuwa noti, fedha za nchi. Kwa kuna bwana kasaini kabisa, yeye kasaini ndo ikazunguka. Sasa nadhani walimu wako wengi sana. Huyu aliyesaini yuko mmoja tu. Nasema sasa kuanzia sasa hivi ili usaini kwenye noti unatakiwa usome nini? Hivi mpaka usaini kwenye noti unatakiwa usome nini? I had never thought of hata kujua kuna somo linaitwa economics. Sikuwa sijui. Jamaa anasema inabidi usome economics. Sasa mbona haipo? Niko Ilboru pale haipo. Haipo economics. Wala hata kwenye kombi zinazotajwa tajwa economics haipo. Wewe pale Ilboru watu wengi wanawaza PCB, PCM, HGL. Basi.
Hizo ndo ziko hapo na ndo watu wanazowaza. Mjadala zaidi tu utaenda shule gani? Pasua sana ubaki Ilboru au Mzumbe those days. Na basi hasema inabidi usome uchumi. Unasomaje uchumi na hapa haupo? Wanasema economic, unaweza kusoma EGM, unafaulu tu geography na hesabu, economics unaikuta huko huko. Nikaanza kupekua ni shule gani ina uchumi. Kalivalia njuga hilo. Kalivalia njuga kweli kweli. To the level. Nikaambiwa shule nzuri yenye economics ni Tosamaganga. Nilichofanya, vijana wadogo wa sasa hivi wako kwenye simu hawajui kwamba kulikuwepo na kuandika barua alafu lazima uweke stamp. Nilichofanya, nikamwandikia barua class representative wa form 5 wa Tosamaganga, na kwenye barua nikaweka na stamp ili anijibu. Ili anijibu. Na nakumbuka alikuwa mtu mwema, barua ilipoenda akaijibu. Nakumbuka mpaka jina lake. Alikuwa anaitwa Titus Mwanzalila. Nikamwandikia akanijibu kwamba hapa dogo shule iko vizuri, walimu wapo, mazingira yako vizuri. Akanijibu. Nilipokea. Nilipofanya mtihani wa form 4, chaguo la kwanza EGM, la pili EGM, la tatu EGM. Chaguo la kwanza sekondari, kwanza Tosamaganga, pili Tosamaganga, tatu Tosamaganga. Nilikuwa sitaki niimisi. Jua nikichagua na zingine zingine wanaweza wakajaa huku EGM wakanipeleka huku kwingine. Matokeo yalivyokuja unajua na wakati ule sio mtandaoni hivi mpaka wachapishe kwenye gazeti. Kila mtu nikimtuma nichagua Tosamaganga, akiangalia anasema haupo. Mwezi mzima nikaugua kweli. Baadaye mtu mmoja akaniambia, sisi tumeona jina lako umepelekwa Mazengo Dodoma. After a month. So what I wanted to say, ukiwa na hiyo discipline na hiyo usumaku wa kung'ang'ana na fortune, you get somewhere.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.